Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati mwingine ninamwambia kwamba kuonyesha matendo yako na Yesu, urafiki na Yesu ni muhimu sana. Ukiangalia huyu mwanamke ambaye walikutana na Yesu katika kisima cha Yakobo na Yesu akamuomba maji. Bwana Yesu asifiwe. Yule mwanamke alikuwa kando ya kisima ya Yakobo. Wakati Yesu alimpata pale, mwanamke yule akaonyesha upendo, hakunyima Yesu maji. Naye Yesu akamwambia, mimi ndio maji ya uzima wa milele. Kwa sababu yule mwanamke alionyesha upendo. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke yule alionyesha upendo, maana kupitia Yesu kumuomba maji na mwanamke kumpatia maji, akamkaribisha. Alikaribisha Yesu moyoni mwake. Hiyo ndio mwanamke alihubiri. Na Yesu akamwambia, enda mijini, uende ukionyesha watu, ukiwahubiria, ukiwaonyesha Injili ya Bwana Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Huyo mwanamke alishuhudia. Bwana Yesu asifiwe. Wengine mijini na kuhusu Yesu Kristo, watu wakakombolewa, wakaokoka na wakamjua Yesu. Kwa hivyo wakati mahali popote utakuwa unaonyesha upendo wa karibu sana, ni ujue ni wa upendo wa kutoka kwa Yesu. Yesu ndio njia. Wakati huyu Msamaria mwanamke alionyesha upendo, akaonyesha injili ya ukweli. Maana injili ya ukweli si ya mdomo peke yake. Yesu anaweza kuja akuombe maji anytime. Yesu hawezi mface macho, lakini atatuma anybody. Yaani matendo yako ijulikane. Unahubiri, uko na nani na aliye ndani yako. Hiyo ndio mwanamke yule akampa Mungu maji, akamkaribisha kwa maisha yake. Na ninataka tusome maandiko ambayo iko katika John chapter 3 verses 16. Tuone vile Mungu anatuambia siku ya leo. Neno linasema kwa maana, 16 inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Hiyo ni 16. Neno linasema ya kwamba Mungu alijitolea akapenda mwana wake Bwana Yesu Kristo ndio akuje ulimwenguni, watu wasipotee, wapokee uzima wa milele kupitia neno la Mungu. 17 inasema ya kwamba maana Mungu akumtuma mwana ulimwengu ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe, kila uokolewe katika yeye. Kwa hivyo Mungu hakutuma mwana akuja atuhukumu, alimtuma kwa kila mmoja ndio sisi tuokolewe. Na kuna ukombozi kupitia neno la Mungu. Mungu alitumwa, Yesu alitumwa kwa ajili ya upendo wa Baba. Baba hakutuma ye mwana sisi tuumie, bali tupokee neno la Mungu tupate uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Neno linasema amwaminie yeye atahukumiwa, asiamini atakwisha kuhukumiwa. Kwa hivyo wakati utaamini Mungu na Injili ya Yesu hautahukumiwa.
Lakini utakataa neno la Mungu, ukatae Yesu Kristo, already unahukumiwa. Maana Yesu atakaye kukuhukumu ni Mungu. Maana ye alileta ambaye alituma mwana Yesu Kristo alete injili ya ukweli, ya kwamba ambaye atakaye muamini bali atapotea. Kwa hivyo wakati tunasikia Jesus Christ ana njia ya kutupeleka katika upendo wa Mungu, ni vizuri kufuata njia za Mungu. Tunawacha njia za hapa ulimwenguni wa dunia, maana hii ni ya kupita, tunawashika njia za Yesu Kristo. Ukiangalia ule mwanamke Msamaria alionyesha Yesu upendo, alihubiri mpaka Yesu akamwambia kwamba enda ukahubiri vijini, yani mjini, watu wakombolewe. Kwa hivyo hapa kuna kupitia neno la Mungu lina ukombozi na lina kuwekwa uhuru, na bali ambaye atakaamini hii neno la Mungu atakokolewa na atapokea uzima wa milele. Neno la Mungu linatufundisha aje? Wakati tutalipokea, tutapokea Yesu. Naye Baba yetu atafurahishwa, ni kwa sababu tumepokea neno lake na heshima. Bwana Yesu asifiwe. Na neno linasema ya kwamba neno linasema na hii ndio hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni, na watu watapenda giza kuliko nuru. Yaani Mungu, neno linasema ya kwamba hii ndio hukumu ya kwamba nuru imekuja ulimwenguni na watu watapenda giza kuliko nuru. Kwa sababu unajua wakati Yesu alikuja alitupata kama tuko gizani, lakini ukweli watu wataweza kosa kuona giza, nuru, waone giza. Kwa sababu ya nini? Neno linasema ya kwamba kwa maana matendo yao yalikuwa maovu, maana kila mmoja alikuwa katika giza. Kila mtu atendaye mbaya huichukia nuru. Yaani matendo yao haikuwa mazuri, na ukiwa matendo yako ni mbaya utachukia sana nini? Nuru. Na unajua Yesu alikuja kuleta mwangaza. Bwana Yesu asifiwe. Neno linasema ya kwamba wakati tutaonyesha upendo wa Mungu na nuru itatuangazia. Kupitia neno la Mungu, neno linasema ya kwamba tutakombolewa, tutawekwa huru. Giza haitatufuata. Maana Yesu alikuja kuleta injili ambayo ni ya sisi ukombozi. Na si watu wengi walikubali. Lakini nimekuja kukuambia ya kwamba wakati utatazama neno la Mungu na ulitende neno la Mungu, hata giza enyewe itakufuata. Hata mambo mabaya hayatakuona, maana giza mwangaza hauwezi pelekana na giza. Wakati mwangiza inaona mwangaza inapotea. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ndio nuru, Yesu ndio njia, na Yesu ndio mwangaza. Alipokuja kuleta injili ya Baba ya kwamba watakayepokea watawekwa uhuru, watatembea na Yesu. Na Yesu mwenyewe alikuwa na upendo wa ajabu sana, maana hata kama alikuja akapata tukiwa katika giza, Yesu alionyesha upendo, upendo ambao kama huyu ulikuwa na huyu mwanamke ambaye alikuwa Msamaria, akakutana na Yesu katika kisima ya Yakobo, na Yesu akamuomba maji, na pale huyu mwanamke hakumunyima maji. Hivyo hivyo yule mwanamke akahubiri injili. Hivyo hivyo ndio Yesu anataka siku ya leo tuhubiri injili, tusikae katika giza.
Tuhubiri injili ya kweli. Na injili ya kweli ni nini? Love your neighbor as you love yourself. Bwana Yesu asifiwe. Upende neighbor yako vile unajipenda, na ukipenda na zaidi ya sana upende Yesu Kristo. Kupenda Yesu Kristo utaweza.